Hello guys and welcome back to LyNE Club, and in today's video tunaongelelea Lynn wa ERIC OMONDI. And as you all know, this week aliweza kusema that wameachana and everybody was thinking it's clout, maybe ni kuna kitu ana produce and everything, but today ameweza kuconfirmia fans wake that it's true wameachana, na akaweza kuhama from their shared house akaweza kurent another house. Tumeweza kuona venye amepost kwa Instagram yake na akasema, "You prayed for the apartment but you forgot to pray for appliances." Yeah, juu alikuwa anafanya ni kaa empty house tour. Ako na only kiti, TV stand and keys za nyumba. So meaning that ana celebrate that big win yenye ameweza ku achieve so far after kuachana na ERIC OMONDI. And talking of everything, pia tuliweza kuona another story ile ya Mulamwah, pia aliweza kuconfirm that wameachana, and I don't know what's happening with our celebrities couples. Juu hiyo ya ERIC OMONDI actually no one expected. Personally I didn't expect, juu walikuwa Dubai together for the birthday, pia wakaweza kurudi pamoja. Kuna content walifanya afterwards venye wamerudi. Pia tuliweza kuona kwa birthday ya Eve Mungai yenye ilihappen over the weekend, tuliwaona pamoja, entrance ilikuwa wao wote wawili pamoja. And days later unasema mme break up. Everybody was not buying that, and until today that she has confirmed actually it's true, wameachana. And what can we say about that is maisha will happen. Maybe things hazikuwa zinaenda fiti, and maybe I can read some of the comments za watu kwa Instagram venye wameweza kucomment after hiyo story. Kuna someone mwenye amesema, "Kanafurahi kako free sasa kuleta wanaume, kwani ilikuwa serious? Ulisema uko soko side gani?" Yeah, because she's pretty. "Acha nikuje nikusaidie kuhesabu stretch marks. A win is a win." Yeah, I think that's some of the comments zenye zimeweza kukomentiwa kwa post yake, and we wish her well. Tuliona Felicity aliweza kumove out kwa Pluto and she's doing well. Pia tunaomba Lynn pia atafanya fiti, and maybe hii couples, we don't know who is next, but atuombe mabaya. So yeah, we wish her well. Don't forget to like, comment and subscribe.